Utaila.
Uchizi vunga.
Uchizi utaila.
Uchizi vunga.
Uchizi.
Uchizi vunga.
Utaila.
Uchizi vunga.
Utaila.
Uchizi vunga.
Utaila.
Uchizi vunga.
Utaila.
Uchizi vunga. Uchizi vunga.
Utaila.
Uchizi vunga.
Baba na kajina katamu.
Yeah.
Kwa kakajina.
Hiyo nyimbo itabidi tuende studio.
Akajina. Kala Diose.
Hiyo nyimbo itabidi tuende studio.
Sisi watu tunasema Kala Diose.
Tunaenda Wasafi, tunaenda kwetu. Hiyo nyimbo Wasafi.
Tunaenda ITV.
ITV eh? Sema
TV3, TV3, TV3. Tunaenda wapi?
TBC 3 TV 3.
Kaka sikia.
Domo hilo.
Yaani hakuna media kali na media inayofikisha ujumbe uliotukuka kama TV.
Ulimi au na mfupa baba? Ndio. Ya, sahihi, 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 sahihi.
Sasa hii nyimbo yetu tunaenda kuifungulia TV3.
TV 3.
Sawa TV?
Ya. 3 TV 3 TV 3 TV 3.
Uchizi vunga. Uchizi vunga. Kaka, nipo hapa.
Bwana, hongereni kwanza. Naona hapa rest in peace Pila Minuno. Kumbe Pila Minuno mlikuwa mlipendi eh?
Bwana, wajua kitu kimoja.
Kaka, tunaazimisha kote.
Unajua kitu kimoja. Tulikuwa tunanuna sana.
Kumbe.
Sijui umeelewa? Tulikuwa tunanuna sana. Ile ilikuwa hatuna jinsi.
Wasikia kumwona kicheka.
Makesha kuwa mtaani kwetu sasa. Tutafanyaje? Lakini uongo zambi. Ule uongozi wa Yanga baba. Ule uongozi wa Yanga uliokuwepo pale utaendelea kusumbua sana kwa staili hiyo.
Kaka engineer,
Wataendelea sana kusumbua kwa staili hiyo.
engineer wa sali gani? Engineer.
Sasa mbona mkusema mwanzo mlikuwa mnakubali na mpigia debe kweli yani?
Itaonekana kama vile tunaingilia kwenye maamuzi yao kwa wenyewe, wa wenyewe. Hivi hujaiona ile clip ilikuwa sambaa kabla kufanya maamuzi kwenye gari? Umeona rais alivyokaa kule?
Nimeona yule alikuwa amenuna kweli kweli na yeye.
Ulimuona? Yaani kadi nyau. Alafu ukitaka kumwangalia nani, ukitaka kumua nyani, usiangalie usoni. Ndio alichokifanya yule sasa.
Alikuwa anaangalia mbele chini.
Jeje.
Hajamwangalia hata kidogo.
Jeje. Jeje. Mimi nataka nielekeze. Hapa ndipo waandishi wa habari na wale wachambuzi wa mchongo wakae na wakifikiria kwamba kuna vitu vya kuvichambua na kuna vitu ambavyo si vya kuvifikisha katika jamii, kwa sababu itakuwa ni upotoshaji wa kijamii.
Ya. Sahihi. Sahihi, sahihi.
Waliongea maneno mengi sana. Sisi kama mashabiki, ndio maana akakuambia, wamekuuliza swali hapo kwamba mbona ukuongea, ulikuwa umelizika, kwamba sisi mashabiki na wanachama wa Young Africans tulikubali kitu tulichoamini kuwapa viongozi wetu, waende wakatutafutie mwalimu anamuona yeye atakuwa anatufaa, na kama atakuwa anatufaa wao ndio watakaojua huyu atufaa.
Ya.
Na ndio maana amekuja akatoa maamuzi wao wenyewe na sisi tukalizika nayo, kwa sababu tuliwaamini na tunaendelea kuwaamini.
Hatufai. Sahihi.
Tunajua tutafika katika nchi ya ahadi. Mimi naamini huu msimu kaka tunaenda kucheza finali CAF.
Hivi unamjua anakuja hapa baadaye nani?
Tusubiri saa ngapi alisema?
Subirie saa ngapi? Ushaambiwa usiku. Usiku unaanzia sasa hivi. Hiyo ngoma kutoka Saudi Arabia nakupa.
Waandishi, waandishi, waandishi.
Nakupa hiyo ngoma kutoka Saudi Arabia.
Ni Saudi Arabia.
Hiyo ngoma kutoka Saudi Arabia.
Kaka, hii klabu hii itatua kwa furaha.
Alafu kinaongea Kireno. Itatua kwa furaha. Itatua kwa furaha.
Alafu mnitafutie yule mwingine. Mimi si naambia mje naye tufungane mashati yule.
Anakuja yule. Anakuja.
Kakimbia.
Kumbe
Kakimbia.
Hawezi kuja tena.
ameenda kujiandaa na game kesho. Sio kesho na game hapa.
Game gani? Game imeisha leo. Game gani?
Kumbe kesho kuna nini hapa?
Kesho kitchen party.
Kesho.
Kitchen party.
Kitchen party.
Kesho juma ngapi kwanza?
Kesho Jumapili.
Jumapili, usiku wa tunzo, dada zetu ndo wanatunzana.
Kitchen party. Leo kulikuwa na msiba wamesafirisha. Leo tulikuwa na msiba. Wameshasafirisha msiba wao, machizi wamesafiri.
Kumbe kesho kuna game, mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa sijui.
Machizi wamesafiri.
Mimi nilikuwa sijui. Mimi
Kaka.
Kumbe
nachojua mimi kesho Jumapili usiku wa tunzo, dada zetu watunzana vijola. Mpira tena wapi tena?
Na Jumapili ikifika tunaendaga sana Uzalamuni, Ngomani huko.
Faza, asa hivi pira sasampa. Asa hivi pira sasampa, pira minoti. Sijui umeelewa?
Na bila
Na ndio maana muona mabosi wenyewe wamemwaga kila kitu minoti. Yaani kila kitu. Sio Simba, sio Yanga, sio Azamu, sio nani, wewe ingia bure, njoo bure.
msemaji wako anakuambia kwamba hiyo bulebule itawaponza hiyo.
Nani? Nani?
Msemaji wao
Nani? Ule cha watu katumwa wale. Wale wa Mongoli wale. Wewe Yanga Turuki. Pale tumweka Mongoli kibao pale. Wanazuga tu.
kaka, unajua story ya Mediali?
hata sijui.
Si ndo msemaji wao? Yule sio msemaji, mpiga debe.
Kumbe.
Mpiga debe banana kivule. Wewe niambie mimi sinaishi kivule. Yule mpiga debe wa banana tu kivule.
Oa, oa.
Yule pale. Msemaji ni huyu?
Hujakosea.
Nani huyo?
Mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe akiongea tu katulia anakuambia njooni mashabiki, ombi lenu limetekelezwa. Yaani kwanza angalia tulivyoambiwa. Karibuni mashabiki. Japo kwa ilikuwa ngumu kwa viongozi, lakini kwa nguvu mlionayo ya zile ada mnazozilipa kuwa ni wanachama hai, mna sababu na kila kitu cha kustahili mechi muichukue nyie.
Kwa heshima na taazima.
Njooni Mabosi wamekubali muingie bure, njooni mtazame mechi yenu na mje mshangilie ili muivukishe nyewe wenyewe. Hapa sasa hivi kama tungetolewa kusingekuwa na lawama, kwa sababu tumetaka wenyewe na viongozi wametuachia, na ndio maana sasa hivi tumeshangilia sana, kila mwananchi kaenda amelizika. Wewe unamuona nani ambaye hajalizika? Si unamuona hata Kolo hapa, njoo. Ashura huyu. Ili hapo. Unajisikiaje kwa pira la bure?
So mwanangu nisikilize.
So sikusikilize, nikusikilize nini?
Sio pira la bure, sio pira la bure.
Unalichukuliaje?
Nikusikilize nini Zuchu wewe?
Sio pira la bure.
Unalichukuliaje leo pira kwanza leo
Nikusikilize nini?
Nisikilize, sio pira la bure.
ulichukuliaje leo pira?
Pira gani? Kwa pira
Unajisikiaje
Unalichukuliaje pira?
gani?
pira la bure?
Hilo pira ulitoka
Kwa pira gani?
Pira la leo.
leo.
Ndo tata mnapigwa moja. Inakuwaje?
Tata mnapigwa moja.
Tata liko wapi sasa?
Huyu bwana kalala huyu.
Sio kulala.
Ukalala.
Huyu kalala wajua huyu.
Unajua kwa nini?
Huyu hajaamka anajua mpira.
Unajua kwa nini?
Huyu anajua leo
Refa amewabeba.
Refa?
Refa amewabeba.
Kaka.
Kwa tukio gani hapo? Kwa tukio gani refa kawabeba?
Refa kawabeba.
Umeangalia mpira lakini mwanzo mwisho.
Nimeuangalia. Wewe mchezaji nani yule, sijui mchezaji gani kapigwa kwenye mkono.
Ngoja. Kaka.
Wameomba penalty.
Mimi nakwambia. Umeona? Umeona?
Kaka ngoja kuonesha hapo.
Refa amenini? Ha?
Hao hadi leo bwana.
Ngoja kuonesha. Kaenda kuomba selfie na nani?
Sio kuomba.
Na Zimbwe.
Sio kuomba, nisikilize.
Kaenda kuomba selfie na nani?
I say
Hao hadi leo hawako safi saikolojia.
Nisikilize, mimi sijaomba, umeona?
Na hapo hadi leo hapo.
Sijaomba.
Nani?
Nimepita akanishika mkono akaniambia ndugu yangu njoo tupige selfie.
Nani kakushika?
Umeona?
Nani kakushika?
Si huyu nani?
Nani kakushika?
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani?
Nani kakushika? Nani kakushika?
Nimepita kwenye gari pale.
Nani kakushika?
Wachezaji mashabiki wenzangu kama mimi hapa wanataka nini?
Nani kaomba?
Wanataka wapige naye picha, si ndio hivyo? Mimi napita, sijui mwenyewe vipi.
Nani?
Akanishika, si huyu Mohamed Hussein?
Kaka, tunaangalia kati ya mtu aliomba picha na
Huyu si huyu au?
Hivi nani aliomba picha?
aliomba, nani kaomba picha?
Nani akaomba picha?
Kanishika mkono, mimi na simu nafanyaje?
Nani kaomba picha?
Si lazima ipige naye picha au?
Kaka kushika mkono akwambia tupige picha.
ewa, shukrani sana.
Wewe fresh kaka.
Kaka, TV3 mko vizuri na muendelee kuwapa habari zilizo njema. Acheni upotoshaji wa ambao wanaoigaiga kujifunza katika media. Nyie ni media kubwa. Waacheni kuwa na hawa wachambuzi hata mchongo mchongo. TV3 msikilizwe. Sisi tunasikiliza kwa sababu mna fact, lakini sasa kwa ujinga ambao wanaofanya baadhi wanaofanya, nakwambia itaenda kuwatoka kwenye kamdomo. Yanga ni robo finali, Yanga nusu finali, Yanga finali. Yanga tunaita kombe la klabu bingwa msimu huu.
Yaani
Sina kwambia
Ewa, shukrani sana.
machizi vunga yako wengi.